Sijaona hizo purukushani. Nadhani anataka sio mwanae.
Kwani mialiko alikuwa na post like nimemwalika mtu fulani?
Nilitaka kuuliza pia
Ah, mialiko siku inafika.
Wewe unajuaje kama hajakualikwa?
Kwa sababu sijaona hata mwakilishi yoyote wa Alikiba.
Inabidi uchague upande pale.
Ah, wewe nawe Mauki nawe ushaanza kutuchanganya.
Ah, unabidi uchague upande.
Yaani
Upande gani?
Inabidi yani kama unadili na Alikiba, wewe dili na Alikiba
unamaanisha nini?
Njoo producer.
na
Njoo producer tukupe lawama. Njoo hapa ongea.
Yaani unamaanisha nini kudili na upande?
alianzisha alimalize.
Unamaanisha nini yani bwana producer?
Upande wako vipi yani?
Mimi nilichokielewa pale ni kwamba
Vibe kama
jamaa ataka nivishe mabomu msafi. Unajua?
Weka na kitambulisho hivi ili wajue kabisa ni nani anazungumza.
Jimalize hapo.
Tulia. Achana kitambulisho.
Kwa hiyo
Yani kwamba pale mshikaji, yani inabidi uchague upande.
kwa Jux upande upi?
Yani Jux atakiwa achague upande. Kama anadili na Chibu, adili na Chibu. Sijui umeelewa?
Ah.
Kama unadili Alikiba, dili na Alikiba, huwezi kudili nao wote.
Lakini Konde pia sijamuona.
Sasa kuna namna, si unajua? Unajua lile nyomi
Au Konde naye ana upande?
kaka. Si unajua kuna ujue wasanii hao wakubwa kuna sehemu akiingia. Yani unaona vile anavyoingia Diamond, wasanii wengi hawapendi zile. Trust me, yani wasanii wengi zile tu waandishi wa habari wamemfuata yeye tu. Wewe mambo gani una anatuletea?
Basi nimekuelewa.
Sio kuna namna naanza kupata picha kwa mbali. Yaani kuna namna kama lile target walikosa.
Wa shughuli yangu ime
Maisha yenyewe anasemaje? Kufeli maswali machache ya mtihani haimaanishi kufeli kwa maisha, bado una nafasi ya kujipambania. Kwa hiyo Alikiba kuto kuibuka kwenye mchongo wa mwana sio kwamba labda so ana, inawezekana labda tu kaamua kufanya harakati zake.
Mzee wa courts.
Though hongera sana pia kwa Jux kwa kumaintain urafiki wake na Diamond, kwa sababu jamaa amekuwa akimuhitaji, anakuwepo pale masaa 24, yani ana hiyo love ya pamoja. Ikumbuke pia hapa katikati, unajua Diamond akitokea kwenye show ambazo alikuwa anafanya, watu wanalalamika, oh jamaa kalipwa bilioni, sijui kalipwa milioni 700 kwenda kuperform pia hata kwenye harusi ya Juma Jux, maana yake kateketeza milioni 500 yake kwa ajili ya mwanae.
Yeah.
It's a good for the game. Yani ni love fulani ya kishikaji kabisa. Kwa napendezwa na urafiki wao.
For sure.
Lakini sasa mara ya kwanza wakati wameenda Nigeria walisema kwamba moja ya vitu ambavyo vilikuwa vimezingua ni kwamba washikaji zetu walioenda kule wengi hawakuvaa kuonyesha uhalisia wa Bongo, yani hawakurepresent kabisa culture ya Bongo. Watu wakawa wanatamani kabisa waone wamengevaa Kimasai nini.
Kwenye mavazi pale.
Madam Rita pia moja ya watu ambao walizungumza,
Walitumia vazi la Kimasai kama ndo at least uaga mtu akivaa kinatambulisha like this is Tanzanian person.
si ndio? Ehe. Sasa Madam Rita yeye jana pia alikuwepo kwenye tafrija hiyo na sijamuona akivaa Kimasai.
Ambaye ali raise hiyo hoja.
Sasa yeye sijui alichokivaa alikuwa ana represent culture gani tena jamani?
Na yeye ndo alitoa hiyo hoja eh?
Eti
Bila alipendeza.
sasa mbona hajavaa Kimasai yeye atuonyeshe hiyo culture yake sasa?
Sasa si alikuwa anamaanisha ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania?
Hata sasa si wamekuja wa Nigeria waonyeshe kwamba sasa inabidi mvae hivi, lakini naye mule mule tena jamani, kama tuko Nigeria, kama tuko Bongo mani, kama tuko Bongo mani, kama
Kwamba hii ndo Tanzania na hii ndo vazi letu. Kumbuka hata Kenya pia kuna Wamasai pia pale.
Mimi nataka nibaki kwa Pure Magic kwamba Madam Rita alikuwa anatamani kule kwenye mataifa ya watu ndo tupeleke utaifa wetu.
tuko Bongo, kwamba na hapa kwenye mataifa ya hapa na si tuko nyumbani, si wamekuja wa Nigeria, si amekuja Chioma, angemuonyesha kwamba sisi kwetu sasa tunavaa hivi.
Eti Chioma. Anaitwa Prisi yule.
Wajuksi.
Anaitwa Chioma.
Anaitwa Priscilla.
Achana Priscilla. Chioma mwanasheria.
Chioma yupi tena? Ah.
Alikuwepo Chioma.
Asante, tuendelee.
Kwa angewaonyesha kwamba culture yetu sisi ndo tunaenda hivyo,
Ko?
Ndo hii hapa.
lakini Madam Rita hajafanya hivyo. I wonder why.
You wonder why. Sema all in all, swali la Roma sijui ni mjibu wa Papa.
Anasemaje Roma?
Kwamba
Yani Roma anahisi eti wale watu hawakula.
kupitia Insta story yake ameandika,
Aliandika hivi. Aliandika all right, alisema hivi ile harusi mbona sijaona wakila? Walikula bana, mimi nilikuwa nafuatilia live.
By the way, awalikula.
Ushaelewa eh?
By the way, Country Boy.
Walikula na isema sasa ilikuwa tofauti. Kwa story ambazo nilipata kwenye harusi kule Nigeria, ilikuwa ni mgeni ukiingia unaenda zako kwenye buffet, unachagua unachotaka kula, unakula, unaondoka. Ila hapa nilisikia ma MC wakisema like tulieni hapa hapo kwenye meza, atakuja mtu kila meza kumwamsha kwenda kuchukua msosi.
Lakini hapa ilikuwaje? Yeah.
Ndo tofauti.
Kumbe ilikuwa linazungumzika.
Ila kula walikula. Sema ndio hivyo walikuwa wanakula kwa zamu, like inaamshwa meza hii kwanza inaenda.
Si ndio?
Ehe, baada hapo.
Gaddafi.
Yo,
Aitwa Country Wizzy Gaddafi one more time.
niambie Rich Manega.
Bana, nimekusurprise kidogo hapa, niko live Planet Bongo.
Usiniambie mjomba. Mbona una tabia nyingi sana?
Tuko live.
Mbona una tabia nyingi sana?
Nilikuwa napiga story na wana hapa, wakaniambia bwana walikutana na clip yako jana kwenye tafrija JP 2025, wakasema bwana mbona watu walikuwa wanasema bwana vishandu wanaingia, vishandu wanaingia. Ilikuwaje kakaangu? Comment zile umekutana nazo?
Nimekutana nazo.
Bana, umeichukuliaje?
Sasa yeye mwenyewe kwani wewe hujui kwamba sisi Tanzania tupo, yani tuko nyuma kwa ungwe tatu, yani unajua ungwe tatu.
Si ndio?
Yani sisi tuko nyuma ya ungwe tatu. Yani ukiona Louis V imetoka leo, sisi tunakuja kuipata baada ya miaka 10. Yani akili yetu iko nyuma miaka 3.
Bana.
Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa waelewi. Alafu kwanza watu wanakuambia nimecheka comment tu, anakuambia mmeambiwa mvae suti, wewe unavaa nini? Yani kwanza watu wajui maana ya suti. Suti ni maana yake hata track ikiwa full juu chini ni suti already, ni track suit.
Si ndio?
Umeelewa sijui? Kwa mimi nimekula suit, alafu suit yenyewe ni ya Prada, alafu nimeamua kuikata kwa sababu nataka ni different. Alafu na kingine, ile event timu yake ni Met Gala. Maana ya Met Gala kwa wale ambao wafahamu ni kuwa designed, ni ku get wild, umeelewa bwana? Ni ku go crazy, you understand?
For sure.
Ndo kitu ambacho kinafanyika hata kwenye ma fashion week, ma Paris, umeelewa bwana? Ndio vitu ambavyo wanafanya. Na hizo nguo ukizichunguza, mtu ambaye ashaye kuvaa ni ASAP Rocky.
Ndio.
Aha. Hiyo nimekuwa inspired na ASAP Rocky, Pharrell Williams, Offset ashaye kuvaa, mnaweza mkajaribu ku Google pictures, mnaweza mkapata.
Ndio. Si ndio? Kwa ile pale ni umeikata mwenyewe ile kama kaptula hivi.
Umeelewa bwana? Yeah, nilinunua suti nzima wakati niko Europe. Ile ni suti ya Prada. Actually jana nimevaa full Prada bro.
Bana.
Yeah, kuanzia miwani ni Prada, coat, ile suti nzima ilikuwa ni Prada, lakini niliamua kuja kuikata kuidesign kwa sababu nataka niwe different.
For sure.
Ningevaa suti suruali nyeusi, kila mtu alivaa suruali nyeusi. Na kwa nini nimeonekana mimi niko tofauti? Ndio kitu ambacho nakuwa nakihitaji, na mimi always I want to be different. Na ndio maana nimeondoka mjini, ndio maana nimetrend kwa sababu watu wameshavaa. Na hiyo ndio reason ya kuwa baba. Yaani ukiuliza huyu nani? Yule boy, huyu nani?
Baba.
Yule boy.
Si ndio?
Yeah.
Asa haujamind kuona kwamba ni kwa sababu umetumia gharama, unajua Prada, unajua gharama yake kidogo waga sio rafiki, lakini kutumia gharama afu unakuja unakutana na watu ambao kama wanadogosha price ya mchongo ambao umeuweka, sometimes kama inakata hivi, haujamind?
Yeah. Siku hizi mind. Sasa yani umeshachelewa. Sasa hivi nimekuwa nishawaelewa. Unajua zamani nilikuwa naisiki kama watu ni wanafanya makusudi, lakini nimegundua tu ni watu ambao hawana experience, inabidi tuwafundishe. Umeelewa bwana? Hii elimu, hii ni elimu bro. Kuvaa ni sanaa na fashion ni kitu kingine.
For sure.
Unajua kuvaa nguo ni sawa, lakini fashion ni sanaa nyingine bro. Kwa hiyo mimi nawaelewa kwa sababu ni ndio maana nimekwambia wako nyuma miaka 3. Kwa hiyo huwezi kumuelesha mtoto ambaye haongei ukategemea akaongea.
Si ndio?
Kwa hiyo wale ambao wanaelewa, ukisoma comment, kuna wale watu ambao nimewaelewa na akili kubwa sana, ambao pia wamegundua zile nguo alishawahi kuvaa mtu gani, wameweza kumention. Umeelewa? Kwa hiyo mimi huwaga tu nawasikitikia. Zamani ilikuwa inaniumiza, alafu kwa sasa hivi nakuwa nafurahia kwa sababu nimekuwa mtu fulani siongelewi ongelewi hata kwa ubaya, hata watu wanichokonoi chokonoi. Tukae humo, tukae humo.
So tumepata spotlight.
Kwa ni humo humo unyamwezi tu.
Tumeona hip hop imesha trend hapo jana kwenye harusi, sasa mngenipigia lini?
Si ndio sasa? Bana, kwa hiyo sasa kwa hesabu za haraka haraka, we yako lini sasa tuje pale na sisi tuje kwenye tafrija?
Ndio. Yeah. Mimi wa Tanzania wakishakuwa na akili tu ndo muda huo huo mimi nitaoa, kwa sababu pia hata harusi yangu, mimi plan yangu, mimi harusi yangu bro, navaa jeans, nitavaa raba, nitavaa shati tai, lakini itakuwa ni jeans ya pants kama unavyoiona, na harusi yangu itakuwa ni different. Kwa hiyo nategemea baada ya miaka 5 ni tuone kwanza generation inakuwaje na mabadiliko yanaendaje na watu wanakuwa wanapata knowledge gani, ndio mimi nitakuja kufanya harusi.
Ndio.
Mimi sitaki kufanya harusi bro ya hivyo ambavyo mtavaa suti. Mimi kwenye harusi yangu hamtovaa suti bro. Itakuwa ni harusi noma bro, I swear to God. Hata reception yake ni kitu cha mbele. Mimi niko ahead of time my brother. Kwa hiyo tuombe Mungu dunia ikishaenda kuwa sawa ya Tanzania, huko Tanganyika bado tuko nyuma. Tukishakuwa sawa wa Tanganyika, mimi naoa
Da. Nani amekutetemesha jana kwenye harusi ya Jux?
kwenye harusi ya Jux.
Kimavazi yani ambao uliona kabisa bwana.
Kiukweli mimi pale namba 1. Umeelewa bwana?
Ndio.
Mpaka hivi sasa. Yaani mimi pale namba 1. Kidogo alinifurahisha. Yaani kwamba nimeona amependeza. Idris Sultan.
Ndio.
Idris ameua sana. Kuna mwanangu Chris Mziwanda amenipigia ile maski fulani.
Bwana.
Ameua sana Chris, ameua sana. Ile ndo maana Met Gala, umeelewa bwana?
Si ndio?
Yeah, yani mimi nadhani hao wawili mpaka dakika hii macho yangu bila kupepesa pepesa ndo wao tu wananijia.
Yeah.
Mtoto mkali yote ulomuona ambaye uliona kabisa kamaliza.
Mboga zilizomaliza pale mzee wangu. Kuna ile mboga Chioma ile ya Nigeria sio poa.
Si ndio?
Ile Chioma imeua.
Bana.
Mtoto Alia wa Wasafi ameua.
Hatari yule.
Mtu Alia nimependa alivyovaa.
Eh.
Sikubahatika bahatika kuonaona wengine sana sana, lakini naona Alia pia amependeza sana. Unajua macho yangu yalikuwa kidogo all eyes on me, not all eyes on them.
Meek Mill.
Naangalia sana chini.
Si ndio?
Nilikuwa naangaliwa sana, kwa hiyo inabidi niangalie sana chini, na kwa nikiangalia tunakutana nao eye on eye.
Sema country, kuna kitu nimekiongea mwanzoni, nataka tukiweke very clear watu waelewe. Wakati mnapewa mialiko, mliambiwa mdress like mnaenda kwenye Met Gala mpaka mkashangaze watu kiasi kile?
Yaani watu wanashangaa kwa sababu hawajajua. Hiyo ndio maana Met Gala. Nadhani tu kwa hii platform ambayo tunaitumia hapa kwa hii sasa hivi interview, nadhani pia nitapendelea pia muwape hata kaklipu fulani zile Met Gala ambazo huwa zinafanyika na watu wanavaa vipi. Mimi nadhani tena nimevaa kinyamwezi sana, kuna watu wanavaa kama vichaa kwenye Met Gala. Kwa hiyo yeah, yani mimi nadhani ile ndio maana ya Met Gala.
All right.
Ndio maana nimekwambia Chris Mziwanda alivyovaa, I can say yeah, yani ile pale ndo inavyotakiwa. Umeelewa? Hii ndio maana ya Met Gala.
All right. My question,
Lakini sasa watu wanahofia okay, sorry.
swali langu ni wakati mnapewa mialiko ya kwenda kwenye harusi ya Jux JP, Jux na Priscilla mwaka huu, mliambiwa mdress crazy like mnaenda kwenye Met Gala ama uliamua tu kufanya utofauti?
Yeah. Yes. Timu ilikuwa ni Met Gala, lakini dress code ilikuwa ni kama mnavyojua tu, harusi utajua unavaaje mwenyewe, utajua design vipi, lakini color zilikuwa zimetoka ni gold and black. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hapo wewe ndio utajua mwenyewe una design vipi suti yako. Unaweza ukatia na vishanga shanga, unaweza ukapiga piga sio na vitu gani gani, whatever you want to do is you, but the theme of red carpet ni Met Gala, kwa ajili ya ile red carpet ambayo iliwekwa pale, sio reception, ni Met Gala kwenye red carpet.
All right. Ah, okay. Sasa kumbe wewe umetuelewesha, kumbe kuvaa vile ilikuwa ni planned like that, that is a theme.
Yeah, hiyo ilikuwa ni theme, of course.
Haina noma mzee baba, kumbe kama ilikuwa theme umeua. Namba moja wewe, mbili mnamweka platform kwa sababu alile ua.
Yeah, platform pia nimesahau na vitu vyake vya njano yuko mbele ya muda sana. Abala sana.
Wananchi.
Platform anisamee sana, platform anakuja kama namba 2 au anakuja kama namba 3.
Eh, bana.